Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa usalli wa usallim ala Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa sahabatihi ajma'in wa ba'd. Yaqulu al-haqq subhanahu wa ta'ala: fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba' fa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan aw ma malakat aymanukum dhalika adna alla ta'ulu. Allah subhanahu wa ta'ala anazungumzia katika Qur'an, anatupa mwongozo, anasema kwamba fankihu ma taba lakum minan nisa, waoweni wanawake ambao wana sifa mnazozitaka. Waoweni wanawake ambao wana sifa mnazozitaka. Mathna, muwe wanawake wawili, wa thulatha, na muwe wanawake watatu, wa rubaa, na wanawake wanne. Kwa maana mtu ana khiari ya kumchagua mwanamke anayemtaka mwenye sifa anayoitaka, imma awe wanawake wawili au awe wanawake watatu au wanne. Fa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan au ma malakat aymanukum, ikiwa mtaogopea kwamba hamtofanya uadilifu, basi toshekeni na kuoa mwanamke mmoja. Pale aliposema Allah subhanahu wa ta'ala kwamba waoweni wanawake mnaowataka, yani sifa ya wanawake mnaowataka, Mtume sallallahu alaihi wasallam akatafsiri sehemu hii akaeleza alayhi salatu wassalam, tunkahu almar'atu li arba'in, akasema kwamba mwanamke huolewa kwa sifa nne. Mwanamke huwa anaolewa kwa sifa nne. Limaliha, ataolewa mwanamke kwa sababu ya mali yake aliyokuwa nayo. Walijamaliha, na pia mwanamke ataolewa kwa sababu ya uzuri wake. Walihasabiha, pia mwanamke ataolewa kutokana na ile sharafu yake na cheo chake na familia yake. Walidiniha, na pia mwanamke anaolewa kwa sababu ya dini yake. Utakuta kwa mfano kipengele cha mwanzo kwamba mwanamke anaolewa kwa sababu ya mali yake. Wapo watu utakuta mtu anamtafuta mwanamke ambaye ana mali, kwamba mimi nataka mwanamke mwenye mali. Na huyu anayetafuta mwanamke mwenye mali inawezekana pia mwenyewe akawa na mali, lakini akaona kwamba amtafute mwanamke pia ambaye ana mali, ima kwa sababu kutakuwa na takhfifu katika maisha au wama ila dhalika, yote inaweza ikawa ni malengo. Na ahyana ukhra, mara nyingine inawezekana mtu akawa hana pesa, hana mali, ni maskini, lakini akaona kwamba akimpata mwanamke mwenye mali kuna baadhi ya mambo ambayo katika matumizi anaweza akamuomba kwamba mke wangu sasa, naomba kwamba baadhi ya mambo mimi sitoyapata, lakini tutaishi maisha ya upendo, na mwanamke akakubali katika hilo. Kwa hiyo haya ni malengo pia miongoni mwa malengo ambayo mwanamke huwa anaolewa. Limaliha, anaolewa kwa sababu ya mali yake. Lakini katika hapo kuna angalizo kwamba ukitazama ile aya iliyokuja, arrijalu qawwamuna ala nisa, wanamume ni wasimamizi wa wanawake, bima faddala Allahu alayhim au bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'd, kwa sababu ya yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amefaradhisha au amefadhilisha na kuwapa ubora watu juu ya baadhi yao au baadhi ya wengine, kwa maana akawafanya wanaume wawe ni wasimamizi wa wanawake, akawapa ubora wanaume. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akaweka kipengele kingine akasema, wabima anfaqu min amwalihim, na kwa yale ambayo au kwa sababu ya yale ambayo wanaume wametoa katika mali zao, yani katika mahari na matumizi. Katika swala la mahari, mahari hayaanguki kwa namna yoyote ile. Yani haiwezekani mwanamume akamuoa mwanamke bila kutoa mahari, hiyo haiwezekani. Lazima mwanamume atoe mahari, lazima hiyo. Yani hata kama mwanamke awe tajiri namna gani vipi, ni lazima mwanamume atoe mahari kumpa mwanamke, hiyo lazima. Lakini nafaka, matumizi yale ya kawaida, inawezekana mwanamke akakubaliana na mwanamume kwamba sasa matumizi yasiwepo. Hapo ndipo napotaka hapo, kwamba ikiwa imetokea kwako sasa umekubaliana na mwanamke kwamba basi mimi matumizi sitotoa, yani kwa maana hutomnunulia chakula au hutomnunulia nguo, basi ujue kuna haki yako katika kawama inaanguka. Yani usije ukaenda kwa shekhe ukasema kama mke wangu amekuwa jauli baadhi shay, kuna namna fulani, kwa sababu wewe kuna namna utoi matumizi, kuna baadhi ya mambo inabidi ufanye mwenyewe. Ukitaka kunywa maji uende ukachukue mwenyewe kwenye friji, kwa sababu utoi matumizi. Ahyana ukhra, nguo uende ukazifue mwenyewe na umfulie. Achilia mbali kwamba swala la kufua nguo unaweza kufua nguo za mke wako, za watoto wako, hii kawaida unampa matumizi na kila kitu unampa, lakini katika ile mimbabi kusaidiana, ataawunu ala albirri wattaqwa, unafua nguo za mke wako haina shida, unafua nguo za watoto wako, unapiga deki, ni katika birri. Unakuta mke wako anapika nyumbani, anakata vitunguu, wewe unakata nyanya. Yote hivyo unaweza kufanya bila shida, na wala si maana kwamba amekupiga limbwata. Hapana, hiyo sio maana yake, ni mahaba na mapenzi hayo. Lakini unapokuwa sasa utoe matumizi, inabidi ujiongeze, kwa sababu wewe unaenda kwenye vikao vya kahawa kule kwenye maskani unazungumza, ukirudi unakuta chakula kipo, mwanamke ndiye anayeshughulika, wewe ndio ulitakiwa upike yani. Lakini sasa inabidi mambo mengine ujiongeze, na baadhi ya amri zikosekane na baadhi ya makatazo yapungue, kwa sababu kuna baadhi ya mambo ambayo unakuwa huyafanyi. Kwa hiyo hilo tuliangalie. Msafara ukifika uniambie. Tumeelewana ikhwata? Hii ni katika ule mlango kwamba usitake mpaka usomewe aya katika Qur'ani au hadithi katika Sunna kwamba jambo likoje. Hapana, wewe mwenyewe ujiongeze, ujue kwamba kuna baadhi ya mambo ambayo huyafanyi, sasa ujiongeze. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallama alipomaliza kutaja hizi sifa nne zote, akasema alayhi salatu wassalam, fadhfar bi dhati din, akasema kwamba chagua mwanamke ambaye ana dini, kwa sababu utakapokuwa umemkosa huyu mwanamke ambaye ana dini, tarbat yadak, kwamba mikono yako itagusa mchanga, kwa maana utakosa baraka katika maisha yako, utapata hasara katika maisha yako. Kwa hiyo katika kutafuta mwanamke unaweza ukampata mwanamke ambaye ana mali, ni mzuri, ana dini pia, yani ana sifa zote nne, na familia yake iko safi kabisa, ni katika ahlud din, akawa ni katika watu wa dini. Hayo yote yanawezekana. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika fankihu ma taba lakum minan nisa, kwamba waoeni wanawake mnaowataka. Mtume akaelezea wanawake wa sampuli nne, kisha akatuambia kwamba tumchague mwanamke ambaye ana dini. Kwa hiyo inawezekana tukampata mwanamke ambaye ana mali, ana dini, familia yake ni kubwa, ni ya heshima, lakini pia vile vile akawa ni mzuri. Zote sifa nne zikawa zimepatikana kwa mwanamke huyo huyo ni mmoja, kwa sababu haya mambo haya